Ni nani alikuhamasisha kuingia kwenye muziki? Ni kina Bambo?
Kipindi kile wote tunachekesha, mwenzio akitoa kitu na wewe unatamani utoe. Kipindi hicho Bambo katoa kitambi. Ile kitambi, kitambi yeye na Jody Flower ile. Ukija huku nakuta Kingwendu katoa mapepe. Ehe, alafu mcheza show wake alikuwa marehemu Mzee Majuto.
Ndio.
Nikasema na mimi natoa kitu, ndio nikatoa Kademu Kamizinga.
Okay. Na hii nyimbo yako na album kwa ujumla wake vilikusaidiaje katika sanaa yako ya uchekeshaji?
Hivi vilinisaidia tu, kama mfano ukienda kwenye show, lakini sio kwa kuingiza kitu.
Okay.
Na tukupata kitu, hata Brighton ukimuuliza atakwambia tukupata kitu.
Kwa hiyo kwa ujumla wake muziki haujawahi kukulipa?
Muziki haujawahi kunilipa, naimba tu kutoa sumu za mwilini basi.
Kwani Mtanga wewe una kipaji cha kuimba?
Kipaji cha kuimba sijajua vizuri, lakini naona nikiimba watu wanazifurahia. Sasa sijajijua, ngoja nikapiga ramli mimi si mzigo.
Ila wewe mwenyewe hujajua kama una kipaji cha kuimba.
Mimi sijajua, lakini nikiimba watu wanacheza.
Kwa hiyo kwenye miziki yako pia umekuwa ukimshirikisha Bambo?
Hii Kademu Kamizinga niliimba naye.
Uliimba naye. Lakini kuna nyimbo nyingine pia unakaribia kuitoa. Sijui kama umeshaitoa.
Bado.
Umemshirikisha Bambo pia? Hiyo hujamshirikisha Bambo.
Hiyo nimeimba na mtoto wa mtaani, mdogo fulani.
Na mtoto wa mtaani. Ni nyimbo gani hiyo?
Hiyo unajua kuna wale binadamu wale wako Dar es Salaam hawataki kutoka hata kama wamechapika kimaisha. Yaani mtu kachakaa ana miaka michache, lakini ukimuona kama baba yake au mama yake. Alafu kang'ang'ania da, kumbe riziki yake iko Mwanza, iko wapi, iko wapi, hataki kutoka da, kang'ang'ania hapo hapo yupo.
Okay.
Kwa hiyo nikaimba ile mikosi.
Nyimbo inaitwa Mikosi.
Yani mikosi mikosi hapa da wafosi wafosi, yani mikosi mikosi wewe hapa da wafosi wafosi, mara kazini umefukuzwa mikosi yo, ke wako unaibiwa mikosi yo, kademu kako kana kwenda mikosi, unaishi kwa madeni madukani kwenda kopa, unapanga maforeni eti kwenda kopa vocha, rudi kwenu hujaua mikosi yo.
Hebu tupe kidogo.
Iko hivyo.
Okay. Aha, nyimbo ya Mikosi hiyo.
Yaani mtu anang'ang'ania da miaka 80, akaenda kule mwezi anamkuta kijijini ana bodaboda, kajenga kajumba, Yeye bado kang'ang'ana kwenye vyumba vya kupanga, maisha anamchapa.
Miaka ameshafanya maendeleo.
Lakini tu kurudi au kupiga step moja kwenda nyingine hataki, yuko hapa hapa.
Okay.
Mimi niko da, mimi niko da, lakini hiyo da mwenyewe utafikiria naumwa kashako.
Ameing'ang'ania Dar es Salaam. Sasa awali ulisema kwamba muziki haujawahi kukulipa na haufikiri kama utakulipa. Na bado sasa umekwenda kufanya tena muziki na unakaribia kutoa hiyo nyimbo yako tena. Kwa nini? Wakati ulisema mwenyewe hii kitu haikulipi.
Mimi siimbi muziki kwa ajili ya hela. Yaani naimba tu for fun.
Ah.
Siimbi yani kwa sababu ya kutafuta kipato au nini. Hii inanisaidia hata unapoitwa kwenye show zako zile, unapiga comedy, unapiga comedy, unapiga comedy, unawabadilishia kidogo, unapiga nyimbo zako, wanacheza.